Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu waandishi wa habari. Zoezi letu limeenda vizuri la kutia sahihi au la kuweka sahihi kwenye mikataba ambayo tumeingia na ndugu zetu hawa wa mashirikisho ya vyama vitatu. Na habari njema ni kwamba tuna wanachama zaidi ya 10,000, kwa maana 11,000 ambao tayari wamekubali kuungana na timu ya kumtafutia kura Rais Magufuli wakati kampeni zitakapoanza, ambapo wasafirishaji kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha 4,000 wao wameingia kwenye makubaliano haya, lakini pia umoja wa machinga Arusha ambao wako zaidi ya 6,000 lakini wenye vitambulisho 6,000 wao pia wameingia kwenye makubaliano haya, na umoja wa waendesha bodaboda, hii ni wilaya tu ya Arusha mjini kwa maana ya jiji, wao wakiwa zaidi ya 1,000 na wenyewe pia wameingia kwenye makubaliano haya ambayo yanakamilisha idadi ya wanachama wa hivi vyama vyote vitatu 11,000 ambao tayari tupo nao kwenye mkataba huu wa hiari wa kuzitafuta kura za Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni zitakaporuhusiwa. Bado tuna wahitaji wa machinga ngazi ya mkoa, kila mkoa, kila wilaya, na kupitia nyinyi vyombo vya habari niwakumbushe tu viongozi wangu nikiwa kama mwenyekiti wa Magufuli Green Team 2020 nchi nzima, kuanzia kesho usajili uanze pia katika mikoa yote, wilaya zote, kwa sababu tulikuwa tunangojea zoezi hili la uzinduzi wa hii campaign. Baada ya hapo, kila sehemu sasa wana jukumu la kusainisha mikataba hii kwa makundi mbalimbali, wakulima, wafugaji na wote wenye ushawishi. Tukitoka huko tutakuja kwa mtu mmoja mmoja, na kwa mtu mmoja mmoja, kwa wale ambao watapenda kuungana na hii timu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, kwa jina hili hili la Magufuli Green Team, kuna fomu hapo unaweza ukaichukua ukaijaza ukapost kwenye akaunti yako kwamba wewe ni sehemu ya hii timu na uko tayari sehemu yoyote kumtafutia Magufuli kura wakati ambapo kampeni zitaanza. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale ambao huwa wanatuibia kura zetu, Mheshimiwa Lijualikali wakati anatoka Chadema alisema kwamba wao waliiba kura za mgombea wa CCM ambaye alikuwa ni Abubakar Asenga kwenye kipengele cha ubunge. Kwa hiyo wale wanatuibia kura zetu sasa tunaanza kuwaonyesha mapema kwamba ule uizi wao hautofanikiwa, kwa sababu haya makundi tayari yanakuwa yamekwisha onyesha nia ya kumchagua Magufuli hata kabla ya muda husika. Kwa hiyo wao wanasema hawakubali wakiibiwa, lakini wao ndo waizi wakubwa. Kwa hiyo tunawaonyesha kwamba hizi kura ambazo leo hii tu tumeibiwa 11,000 tutazipata, wasije wakatuibia kwenye uchaguzi mkuu. Tunashukuru sana viongozi kwa niaba ya wanachama wao pia.